Karibu sana, huu ni Mjadala, mimi ni Samson Charles. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia hoja inayohusu kupanda kwa kipato cha mtu mmoja mmoja, huku Dar es Salaam peke yake ikitajwa kuongoza kwa watu ambao wana uchumi wa juu sana, kwa maana kwamba kwa sasa mpaka kufikia mwaka 2022 kwa mujibu wa taarifa za BOT, pato la mkazi wa Dar es Salaam likifikia takriban shilingi milioni 5 na ushe. Uhalisia wake uko vipi wakati kipato cha Mtanzania mmoja mmoja kikiongezeka katika maeneo kadha? Karibu sana kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles. Na kukumbusha unaweza kutuandikia email mjadala@eatv.tv. Ndani ya studio na wageni na nje ya studio. Ndani ya studio nitakuwa na Abdulrahim Abdalla Muzo ambaye moja kwa moja huyu ni mwakilishi wa vijana, niko naye akiwa na mjasiriamali pale pembeni Jonia Buzile. Niko vile vile na mchumi hapa anaitwa Walter Nguma. Nyote karibuni sana.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Nje ya studio tuko na msemaji wa serikali Mheshimiwa Mobhare Matinyi ambaye atajiunga nasi akiwa mjini Dodoma. Mheshimiwa Matinyi, tunakushukuru sana kwa muda wako. Unaendeleaje hapo Dodoma?
Na tunaendelea vizuri, nashukuru sana ndugu Samson.
Naam. Cha kwanza maswali ambayo hata nikiingia katika ukurasa wetu wa Facebook kuna watu ambao tumewauliza kuhusiana na hili swali, wewe kama msemaji wa serikali ambaye tunaweza kutujibu moja kwa moja. Mmoja ya mtu huyo anaitwa Alex Ruhigi hapa kwenye Facebook anasema, mbona kipato changu kiko pale pale? Hilo ongezeko ndio lile kipato cha Mo, GSM, Azam unajumlisha na yangu kutafuta wastani. Hili linaweza kuwa ni moja kati ya swala. Unadhani watu hawajaelewa wapi kuhusiana na kupanda kwa kipato cha mtu mmoja mmoja?
Maana yenyewe inapotamkwa inaweza ikamchanganya mtu kidogo. Tunaposema kwamba pato la wastani limeongezeka, neno la msingi pale ni neno wastani. Kwa hiyo unaweza ukawa kipato chako kimebakia pale pale katika mwaka unaozungumzwa, au kipato chako kimeshuka au kimepanda, lakini la msingi ni kuzingatia ni wastani. Na wachumi wanapotafuta takwimu hizi wanajumlisha thamani ya huduma zilizotolewa na bidhaa zilizozalishwa. Kwa hiyo ukichukua hivyo vitu vyote ukavijumlisha, ndio unakuja kufikia mahali ambapo tunapata pato la jumla and GDP. Ukichukua ile pato la jumla ukagawanya kwa idadi ya watu, ndio unapata pato la wastani kwa kila mwananchi. Kwa hiyo tunavyoona miradi inayojengwa katika eneo husika linalozungumziwa katika kipindi husika, kazi wanazofanya watu, huduma zinazotolewa zina thamani yake. Sasa ikigawanywa kwa idadi ya watu, tunapata tunachokipata. Kwa ni kweli mtu mmoja anaweza akawa amepungukiwa kipato, lakini zikija hesabu zikaonyesha kwamba pato limekwenda juu. Hili si jambo la kushangaza, kwa sababu hiki ni kipimo cha kitaalamu cha uchumi kinachosaidia kutoa taswira ya hali ya kiuchumi ya watu fulani katika eneo fulani kwenye kipindi fulani. Kinatumika duniani kote, sio kitu cha Tanzania tu, na inakubalika kwamba chenyewe kama chenyewe hakitoshi kutoa taswira kamili.
Okay, sawa. Mtazamaji, issue ni kwamba takwimu za BOT zinaonyesha kuna kuongezeka kwa 5% kwa wastani wa kipato cha Mtanzania kwa mwaka. Hii inachangiwa na kukua kwa uchumi katika kanda ya Dar es Salaam. Hiyo ni ripoti ya BOT ambayo imeshatolewa tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu, kwa maana kwamba kipato kimeongezeka kwa wastani wa milioni 2.70 hadi milioni 2.84. Kwa hiyo kuna 5% ya ongezeko la pato. Hivyo ndivyo ambavyo inatafsiriwa kutoka kwa serikalini. Walter, huu ndio uhalisia ambao unaacha maswali kwa watu ambao wanahisi kipato hakijaongezeka.
Mm. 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 Unajua jambo la kwanza Sam ni kwamba tunapokuwa tunazungumzia hizi pato la mtu mmoja mmoja au tunaita per capita income, actually tunaangalia hicho ni tunaposema kwa mfano anaposema milioni 5, maana yake ni kwamba hayo ni makisio, kwa sababu unajua kwenye uchumi mara nyingi mambo yake na tafiti zake huwa zina bezi zaidi kwenye assumption, yani hazibebi sana ule uhalisia wa 100%, ila ndio maana unakuta kwamba anasema kwamba ni kwa wastani.
Kwa wastani.
Kwa wastani. Kwa maana yake ni kwamba hiyo ni assumption kwamba kuna ambaye anaweza akawa na zaidi na kuna ambaye anaweza akawa na chini zaidi ya hiyo milioni 5.
Okay.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba ni wote mtakuwa na hiyo milioni 5.
Okay.
Yes.
Narejea kwako Jonia. Wewe ukisikia haya maelezo kama mjasiriamali, ukiangalia mwenendo wa biashara, nini kinakuja kichwani?
Of course nilikuwa nataka nirudishe swali, sijui kama ni hoja, ila ninataka nimuulize Mheshimiwa Matinyi kwamba je, iko realistic kiasi gani kwamba nimeelewa concept ya GDP na makadirio na kila kitu, kwamba kuna watu wengine wanakuwa hawajafikia hicho kima, ila kuna wengine pia wamezidi.
Unaweza ukamuuliza Mheshimiwa msemaji Matinyi.
Lakini tunapoiangalia sasa uhalisia mitaani kwetu au sisi kama wafanyabiashara, unakuta wengi hawajafika hapo. Je, nini kifanyike ili inapokuja masuala ya makadirio hizi GDP, sijui kipato kimepanda, ili Watanzania sasa ambao wengi ni vijana wafanyabiashara na wao wajihisi kama serikali ama jamii imewa involve, kwa sababu right now kinachoonekana ni kwamba mbona kama vile hii kinachoendelea sisi hakituhusu.
Mheshimiwa Matinyi, swali lako kwa mwananchi wako hapa, anaitwa Jonia.
Ndio, nashukuru Jonia, ni kwamba katika maendeleo ya kiuchumi kuna vipengele vingi vya kuzingatia na vya kupima.
Okay.
Kipengele kimoja ni maendeleo ya kiuchumi yanayozingatia huduma za kijamii kwamba zinapiga hatua gani: barabara, umeme, maji, vituo vya afya, shule, makazi ya watu na kadhalika. Sasa maendeleo ya hivi vitu yanapopatikana yanaongeza hesabu pia tunapokuwa tunatafuta pato la jumla na hatimaye kutafuta pato la wastani wa kila mwananchi. Hivi vitu tunakubali wote kwamba tunavihitaji, na hata katika miradi ya kuvijenga vitu hivi kuna watu wanapata ajira na kuna watu walishakuwa na ajira au wana biashara zinapata kipato zaidi wakati vitu hivi vinafanyika. Ili watu pia wajisikie kwamba wamepanda, inabidi maendeleo sasa yahamie kwenye zile sekta zinazoongeza nguvu za kiuchumi za wananchi. Kwa hiyo kwenye nchi yetu utakuta sekta kama kilimo ni maarufu sana, lakini tumekuwa na sekta zingine ambazo zinawahusisha wananchi, kwa mfano viwanda, maendeleo ya viwanda, kwenye sekta ya madini, ufugaji, uvuvi, kimsingi hata na ajira pia, biashara ndogo ndogo, biashara za kati na kadhalika, na biashara za kuuza nje ya nchi pia. Hivi vitu vikipata nguvu vitaongeza kipato upande huu mwingine wa wananchi. Kwa hiyo wakati miradi inaongeza hesabu kwenye pato la jumla, huku unako wananchi wana shughuli zinazoongeza. Kwa hiyo linalotakiwa kufanyika si jambo la kufanya kwa miezi au mwaka, lakini ni jambo la mipango ya muda mrefu. Ndio maana serikali inakuwa na mipango ya miaka 5 au 10 au zaidi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaongeza kipato chao wao kama wao. Kwa hiyo tuna programs nyingi na
Kwa hiyo kabla sijamruhusu Abdurrahimu hapa kijana, mwakilishi wa vijana, ni kwamba kumbe maendeleo ya nchi, miradi inayofanyika, bado kunaweza kukawa kuna mwananchi ambaye hana hichi kipato ambacho mnakisema, si ndivyo?
ndio inaweza ikawa hivyo, lakini haimaanishi kwamba amekwama hapo alipo, na hii miradi inakwenda kumpa unafuu katika eneo jingine.
Okay. Okay.
Mathalan, kama huduma za afya zitakuwa nzuri, huduma za elimu zikawa nzuri, wananchi watakuwa na uwezo wa kuishi maisha yanayowapa nguvu za kufanya shughuli za kiuchumi, tofauti na kama huduma hizi zikiwa mbovu, wananchi hawatapata ujuzi wa kufanya chochote, na afya ikiwa mbovu, wengine ndio wanaweza hata kupoteza maisha.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitajika.
Sawa. Abdurrahim, nimeona Jioni ananyosha ila si mruhusu kwa sasa hivi. Wewe unasemaje kuhusiana na haya? Kwa kuzungumzia kipato chako kama mwakilishi wa vijana.
Mimi kipato changu, kwanza mimi namshukuru Mungu na pia naishukuru serikali. Zamani tuseme mwaka jana ulikuwa kwenye upande wa risiti, ukitaka ufanye mauzo yakazidi milioni 100 unaingia kwenye mfumo wa VAT. Lakini sasa hivi ili uvuke kwenye uingie kwenye mfumo wa VAT inabidi uwe umeuza zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo sasa hivi watu Wanakuwa waogopi kufungua kampuni au kuanzisha biashara kwa sababu wanajua mapato ya serikali, yani tozo ni ndogo. Lakini swali langu ni kwamba kama serikali vitu vingi ambavyo vinatumika serikalini, mfano wa furniture, mimi nauza furniture, unakuta wana import nje, lakini vijana sisi tupo tunaotengeneza hapa na vitu ni vya ubora, lakini unakuta serikali baadhi ya sekta, mfano hospitalini,
Mawizara.
mawizara, wanaenda nje kuimport, wakati sisi vijana tuna uwezo wa kutengeneza vitu kwa bei rahisi na pia tukajikuza sisi, kwa sababu mimi ukinipa tenda serikalini nitawachukua vijana wenzangu ambao ni Watanzania. Ndio uchumi umepanda na ndio wametuongezea upande wa tozo, umekuwa ni tozo ni ndogo, lakini kwa nini wasitupe tenda? Nenda mkafanye ili kweli kipato cha mmoja mmoja kiongezeke kweli,
Kwa hiyo
kwa sababu huenda mimi tayari nina uwezo wa kuwa na milioni 5 na zaidi, lakini pia nina vijana ambao ni 20 au 30 ambao wako nyuma yangu wananitegemea mimi. Ina maana mimi sasa ndo nitasimama kuonekana na milioni 5, lakini vijana wengine hawana hiyo milioni 5.
Hebu tarejea kwako. Unajua kama umemsikiliza Walter Nguma, kama umemsikiliza msemaji wa serikali, nimemuuliza swali akasema huenda isiwe kwamba wananchi wana hiyo milioni 5 kwa Dar es Salaam kwa mfano hapa, ambao tunaambia wananchi kipato ni at least milioni 5 sasa hivi. Wametoka milioni 4 na mwaka 2022 milioni 5. Kwa maana kwamba kinaangazia mambo kama miradi inayoendelea, uwezeshwaji ule hospitali, shule za karibu na kadhalika. Hii dhana ndio ambayo inawafanya wananchi kuwa na tashwishi kwamba hilo pato mimi liko wapi mfukoni.
Unajua kuna mambo ambayo yanaweza yakachanganywa. Kuna ile tunaangalia pato la mtu mmoja mmoja, per capita income, alafu kuna ile kuangalia pato la nchi nzima. Sasa tunaweza tukawa tunazungumzia mambo ya shule, barabara, maji, hayo tunazungumzia general kabisa kwa nchi nzima kwa ujumla wake. Lakini tunapozungumzia pato la mtu mmoja mmoja specifically, tunalenga mtu mmoja kwamba pato lake limekuwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaachilia hayo mambo mengine, unamwangalia Sam kama Sam yeye, kwamba Sam kwamba sasa hivi kwa mwaka huu anao uwezo wa kutengeneza milioni 5. Je, unaangalia kwamba Joanna pale kwamba je, anao uwezo wa kutengeneza milioni 2 akiwepo pale Kilimanjaro au milioni 1 akiwa pale Kagera. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunatakiwa tukilenge zaidi, tuangalie mtu mmoja mmoja. Na ndio maana kama uliweza kumsikiliza mjasiriamali pale, aliweza kuzungumza jambo moja, akasema kwamba kuna ile kwamba kwa mfano anaangalia manunuzi kwenye biashara yake yakoje. Hiyo inaweza ikakupa picha, kwa sababu kuna kitu kimoja katika uchumi tunakiita ni PPP. Kinaitwa ni maana unaangalia ile purchasing power partiality, kwamba unaangalia ule uwezo wa watu wa kimanunuzi uko vipi. Kwa hiyo ina maana kwamba anaweza akaangalia mwaka 2022 mauzo yangu yalikuwaje na mwaka huu 2023 mauzo yangu yalikuwaje. Maana yake sasa unapata picha kwamba kama nilikuwa ninauza milioni 200 mwaka jana, mwaka huu nikauza milioni 300, maana yake kwamba inawezekana kuna uwezo kwamba uwezo wa watu umeendelea kuongezeka, pengine kutokana na mishahara kuongezeka, kutokana labda na uwekezaji umeendelea kuongezeka, watu wamepata ajira zaidi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo inabidi uviangalie hasa unapokuwa unazungumza hili pato la mtu mmoja mmoja.
Kwa hizo kauli nataka uniambie kama mtaalamu. Kwa hiyo unakubaliana na hizi takwimu kwamba pato kwa sasa kwa wakazi wa Dar es Salaam imefika takriban milioni 5.39 kutoka milioni 4.81?
Mimi ninakubaliana na takwimu, lakini sikubaliani na kwamba takwimu zinaweza zikawa kwamba zimebeba uhalisia halisi wa hali ya maisha ya mtu mmoja mmoja.
Okay. Sawa. Kwa maana kwamba msemaji wa serikali Mheshimiwa Matinyi, sasa tunavyotaka kutoa hizi, unaweza ukatusaidiaje katika eneo ambalo watu wana hamu ya kujua ule uhalisia, kuwagusa moja kwa moja? Ndio serikali inafanya vitu, miradi ya maji tunaiona vijijini, shule zinajengwa, barabara na kadhalika. Ile mtu binafsi ile afili, unadhani kuna namna ambavyo serikali inapaswa ifanye sasa ili mtu akaangalia mifuko yake ajue kweli imetuna? Kama unakumbuka kuna kipindi wauza korosho pale Mtwara Waliuza mpaka wakafanya kufuru, wakawa na wengine waligawiwa mpaka chapati mifugo na kadhalika. Unadhani kuna hiyo namna inahitajika?
Kwanza ni muhimu sana tukaelewa inapozungumzwa GDP per capita ni nini.
Naam.
Lazima tukaelewe hapo ili tuepuke kujadili kitu ambacho ni tofauti na wananchi wanachokiuliza. GDP ni kipimo cha kitaalamu. GDP si maoni.
Okay.
GDP ni kipimo cha kitaalamu kinachoangalia thamani ya bidhaa zilizozalishwa na huduma zilizotolewa. Tunapozungumzia thamani ya bidhaa na huduma zilizotolewa, inajumuisha bidhaa ambazo mwananchi anaweza akaona zimhusu. Kwa mfano, inaweza ikajumuisha biashara za usafiri wa anga wakati mwananchi hatumii usafiri wa anga, kwa sababu hizi sio suala la siasa au maoni au mapenzi ya watu, ni swala la kipimo cha kitaalamu kinachofanyika kwa kuangalia takwimu.
Okay.
Ukishapata pato la jumla, gross domestic product, na yapo pia ipo aina nyingine ya pato inaitwa GNI au GNP. Kwa GDP unagawanya kwa idadi ya watu ili upate GDP per capita, pato la wastani. Hilo pato linawasaidia wachumi kuangalia vitu fulani fulani bila kugusa mwananchi amejisikiaje. Linatoa mwanga wa nchi inaenda wapi. Nitatoa mfano wa nchi ya Equatorial Guinea au Guinea Ikweta. Pato lake huwa inalingana na baadhi ya nchi za Ulaya, lakini ni moja ya nchi masikini vibaya sana katika bara la Afrika. Kwa nini hali iko hivyo? Kwa sababu wanazalisha mbao na mafuta kwa wingi mno, lakini hakuna maendeleo kwa wananchi wake. Lakini namba yake haiwezi kubadilika kwa sababu wananchi ni masikini. Hapana, itabaki hivyo hivyo. Namba hii inatokana na ujumla wa bidhaa na huduma zilizozalishwa. Nimetaja mifano hapo kwamba kwa wananchi kuna shughuli za kilimo, biashara, ufugaji na kadhalika.
Sawa sawa.
Kwa upande wa serikali kuna miradi inayojengwa, na miradi hii pia ipo hata ya watu binafsi. Yaani mtu binafsi akijenga hospitali, akijenga shule, hesabu zitajumlishwa humo ndani. Kwa hili ni jambo moja ambalo tunapolijadili ndio tukubali kwamba ikija namba fulani, hiyo namba inasaidia katika mipango ya kiuchumi, lakini si lazima imhusu mtu, kwa sababu unaweza kukuta mtu huyo hana hata ajira wala kazi na hafanyi biashara. Sasa ukishatoka hapo ndio unakuja kuzungumza maendeleo ya kiuchumi ya wananchi yafanywe namna gani. Unapoyazungumzia haya, huna haja ya kuibeba hii namba ukatumia sana huku, lakini unakuwa umepata taswira ya kiujumla.
Naam.
Sasa unapozungumzia kwa mfano kitu kama PPP alichotaja Walter Nguma, power hiyo ni purchasing power parity, huwa inatumika kulinganisha nchi na nchi, kwa sababu tunapofanya hizi hesabu wakati mwingine, kwa mfano katika viwango vya kimataifa inatumika sarafu ya dola. Sarafu ya dola ile inapotoa hizo hesabu, inabidi kulinganisha nchi fulani na nchi fulani hali zake zikoje. Mfano, dola 10 hapa Tanzania ina uwezo wa kufanya nini kulinganisha na dola 10 ukiwa Marekani. Ndio inakuja mambo ya PPP hiyo ambayo ni purchasing power parity, ambapo sasa kwa upande mwingine inakuwa umeacha hesabu zinazotumia exchange rate, yani kiwango cha kubadilisha, kwamba unachukua fedha za nchi alafu unazihamishia kwenye thamani ya dola, ndio zinavyotumika. Kwa hiyo tukitaka kuzungumza uchumi wa watu binafsi, tunaweza kukaribia kwenye takwimu za household income, yani kipato cha kaya.
Naam.
Na tukitaka zaidi wachumi tukawapa changamoto ya kuangalia kwamba mtu mmoja mmoja itakuwaje. Hilo litakuwa ni jambo na mjadala tofauti. Isipokuwa tu kwa hapa tulipofika imetupa taswira ya kijumla.
Asante mheshimiwa.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani.
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Asante sana Mheshimiwa msemaji wa serikali Mobhare Matinyi. Wakati unazungumza hivyo kuna kijana wako hapa anaitwa Jonia Buzile anatikisa kichwa, lakini sio mbaya tukampa nafasi. Kwa nini unatikisa kichwa na huyu ni msemaji wa serikali, yupo tayari kukusikiliza?
Okay, nilikuwa na tikisa kichwa kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinaniingia na vingine, okay, sijui nisemeje, but my question ni kwamba kwa hiyo umeongelea uhalisia kwamba hizi GDP ni sio maoni, ni kitu halisi ambacho kipo kimefanywa na wataalam na inabidi nafikiri tukiangalia na tukiheshimu, si ndivyo? So serikali kama serikali inajisikiaje kwamba takwimu imetoka na imefanywa equivalent kwamba labda ni kwa watu wote, hichi ndo kipato cha watu kimeongezeka kwa kiasi hiki kwa vijana au kwa watu wote. Serikali kama serikali inajisikiaje wanapata takwimu fulani na wananchi wake hawapo katika hiyo level ya kuwa na hicho kipato? Je, ni kitu gani kinatakiwa kifanyike ili wananchi sasa siku nyingine takwimu zikitoka wajifeel wao na wao wako katika lile tukio, kwamba kama alivyosema kijana hapa kwamba mimi naweza nikawa hiyo nimefikisha hiyo takwimu ama nimezidi, kwa hiyo I feel in, yani najisikia mmoja ya Watanzania, lakini kuna yule ambaye hajisikii kama ni mmoja wa Watanzania. Mwache aliyelala, kuna yule ambaye anapambana, kuna yule ambaye anatafuta fursa. Kama hivi tunaona kuna miradi mbalimbali ya serikali inatoka, mnafanya nini au ni mikakati gani inawekwa miradi inapotoka, taarifa ziwafikie watu, taarifa ziwafikie Watanzania ili isiende mbali kule ambako inafanya nini, inaenda.
Asante kwa swali lako.
Yes.
Mheshimiwa, umemsikia mwananchi huyu wa Tanzania?
Ndio, naomba nimpatie jibu kama ifuatavyo. Moja ya juhudi ambazo serikali imeshafanya na zinazaa matunda ni kurejesha miradi kwa wananchi. Kwa hiyo nitatoa mifano miradi ya ujenzi wa shule. Miradi ya ujenzi wa shule za sekondari, kuna mpango unaitwa SEQUIP, SEQUIP, na miradi ya shule za msingi inaitwa BOOST, BOOST. Hii miradi ni fedha ambazo serikali imezitafuta na zinaletwa mpaka kwa wananchi kwenye halmashauri, na zikifika kule kwenye halmashauri, eneo ambalo shule inakwenda kujengwa linaunda kamati ya ujenzi, fedha inawekwa kwenye akaunti yake na kazi inafanyika. Ile kazi haifanywi na kampuni kubwa ya ukandarasi, inafanywa na mafundi wanaotoka katika eneo lile, kama ni kata, katika kata ile, na wenyewe wanapenda kutumia neno wanaita local fundis. Wanatumia watu ambao si makampuni makubwa. Kwa hiyo mnatafuta mafundi, wanajenga msingi mpaka wanamaliza mradi. Hizi fedha zinakwenda kwa wananchi wa eneo lile lile. Hao mafundi hawatoki mbali, wanatoka hapo hapo. Hiyo ni njia moja ambayo imekuwa ikitumika. Lakini njia nyingine ni kwamba nadhani mnafahamu Rais aliwahi kutoa Dr. Samia Suluhu Hassan maelekezo, 10% ya mapato ya kila halmashauri itumike kuwaendeleza wananchi kiuchumi kwa vikundi vikundi. Wale wananchi wanajiunga, wanajiandikisha, wana sifa wanazotakiwa wazifikie, wanapewa mkopo, halafu mkopo ule hauna riba, wanarudisha taratibu. Mwaka mwingine wanakuja wananchi wengine. Kwa kutegemeana na ukubwa wa mapato ndivyo pesa za kuwafikia wananchi katika halmashauri husika zitakapopatikana.
Okay.
Hizo ni njia ambazo serikali inazitumia ili kujibu hili swala kwamba je, wastani wa kipato ukoje? Nimetoa hiyo mifano michache.
Asante. Asante sana. Walter Nguma, mchumi, unadhani wewe kama mtaalamu wa uchumi kuna eneo unapishana na serikali kwa namna ambavyo we umetumia taaluma yako na hawa walioko BOT hapa ni wachumi kama wewe? Sitaki kukuuliza kama unapishana na Mobhare Matinyi msemaji, na yeye mwenyewe ni mtu yuko pale, kuna takwimu anachukua na kadhalika. Wewe unadhani kuna eneo na wewe unapishana na serikali kitaaluma, lakini yani sio kwamba una ugomvi nayo professional kabisa, unaona sasa mbona hiki kinajibiwa hivi, hiki kinajibiwa huku.
Unajua kuna kitu kimoja Sam, kwamba sasa hivi kumekuwa na power kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media. Kiasi kwamba watu wanaona kwamba hata pale ambapo formula za kitaalam zinapokuwa zinatumika, wanaona kwamba kuna makosa ambayo yanakuwa yamefanyika. Kama alivyosema awali ni kwamba Kilichotolewa na BOT ni sahihi kabisa. Na wamefuata taratibu zote na kanuni zote za kiuchumi katika kuweza kuona kwamba wanatoa takwimu za namna ile. Na ndio maana unaona kwamba wanakuambia mkoa wa Dar es Salaam unaongoza, mkoa wa mwisho ni huku Simiyu. Na wenzetu pale wenzetu wamekuwa wa pili kutoka mwisho Kagera huku. Sasa ukiangalia ni kwamba ni kweli ni formula wameingiza baada ya kuangalia kipato cha mtu mmoja mmoja kwenye makazi yenyewe husika na shughuli zote za kiuchumi, wakajumlisha wakagawa kwa idadi ya watu walioko pale, walipogawa wamepata kiwango hicho ambacho hiyo ni sahihi kabisa kwenye formula. Na hiyo inasaidia wanauchumi katika kuweza kuweka mipango yao. Maana yake ni kwamba yale makadirio yanayokuja kutolewa kwamba labda kodi ilipo kiasi fulani au labda uwekezaji upelekwe sana maeneo fulani, kwa sababu pale wanapata reflection kwamba sasa ina maana kwamba hawa watu kama kipato cha kama Simiyu imekuwa ya mwisho, maana yake ni kwamba serikali inabidi iweke macho zaidi Simiyu kuweza kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kuboost maisha ya watu pale ili kipato chao kiweze kukua. Kwa sababu hata kama ukaenda labda maeneo mengine kama Kagera, wakaangalia wakaona kabisa kwamba watu wa Kagera inaonekana kipato chao kimeshuka, kwa nini kipato chao kimekuwa ni kidogo ukilinganisha na watu wa Kilimanjaro? Kwa hiyo wanaanza kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ina maana kwamba wataalamu wa kiuchumi kupitia Benki Kuu ya Tanzania, uende kupitia pia Wizara ya Fedha, sasa hivi tuna Wizara ya Mipango, wanaenda sasa na kuangalia kwamba ni jambo gani la msingi lifanyike ili kuweza kuona kwamba angalau kipato cha watu katika eneo hili kiweze kuongezeka. Yawezekana pengine kwamba pengine fursa mbalimbali haziwafikii vya kutosha. Yawezekana wawekezaji wanaishia Dar es Salaam, wanaishia mikoa mingine, hawafiki labda kule Simiyu, hawafiki kule Kagera.
Okay.
Kwa hiyo tuje na mipango na mikakati ya kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo wawekezaji wanaweza wakafika Simiyu, wakafika kule Kagera, wakafika na maeneo mengine, ili angalau watu wa eneo lile waweze wakapata kama ni ajira zikapatikanika, lakini pia mitaji ikaweza kwenda kwenye eneo hile. Maanake ni kwamba itarahisisha mzunguko wa fedha kuweza kuongezeka katika eneo husika. Kwa hiyo ina maana kwamba haya ni matokeo ambayo yanawasaidia wachumi katika kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kuendelea kusisimua uchumi katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
Sawa. Abdurrahim, hizi juhudi za serikali ulizozisikia kwamba huko ambako wananchi wanatafsiri kipato kimeongezeka inapeleka miradi kama hiyo aliyosema Mheshimiwa Matinyi, msemaji wa serikali, kwamba labda shule zikijengwa maeneo hayo, vibarua wanatoka pale pale na kadhalika. Unadhani zitaweza zikasababisha kutoka majibu huko mbeleni kwamba jamani, sasa tuko level sawa, tukiombea kila mtu wa Dar es Salaam anaanza milioni 5 kwenda mbele, tumekaa fresh?
Kwa maana nyingine inaweza ikawa iko sahihi, lakini kwa maana nyingine siwe sahihi, kwa sababu kuna tathmini ya mtu mmoja mmoja na kuna tathmini ya kwa ujumla. Sijui kama ni uelewa wangu au ndio ilivyo, lakini haiwezekani tathmini ya mtu mmoja mmoja uipigie kwa ujumla kama sensa. Sensa wanakuja nyumba kwa nyumba, mnaulizwa mpo wangapi, nafanywa tathmini, inajulikana Watanzania wapo milioni kadhaa.
Sasa samahani kukatisha wakati unaendelea.
Ndio,
Ulimsikia msemaji alisema inaweza isiakisi moja kwa moja, lakini pale tunaangalia pale serikali imepeleka shule, serikali imepeleka barabara, palikuwa politiki.
ndio, naelewa. Ndio.
Kwa maana kwamba kama ulikuwa unatumia shilingi 10,000 utatumia shilingi 1,000 sasa ya bajaji. Kama ulikuwa unachota maji mbali mrefu, sasa maji yatakuwa karibu.
Ndio.
Hiyo ndio mantiki ya serikali. Unasemaje juu ya hilo?
Maana yangu ni kwamba inaweza ikatumika mtu mmoja ndio akaenda kufanya manunuzi, lakini watu wengine hawajafanya manunuzi. Kama ni swala la manunuzi na ikapigwa tathmini ya manunuzi, huenda aliyoenda kufanya manunuzi ni mtu huyu mmoja na ndo akawakilisha wengine. Kwa hiyo mimi ningekuwa nina ushauri kwamba ingetafutwa namna nyingine ya kufanya tathmini.
Okay.
Labda niseme kitu kimoja.
Kwa dakika moja tu kabla sienda
Yes. Niseme kwamba watu kulalamika juu ya takwimu hizi au kutoa maoni yake ni mojawapo ya matokeo ya fomula hii, na huwa hata BOT wenyewe kupitia vitengo vyao wanafurahia wanapoona watu wanatoa maoni kwenye takwimu kama hizi. Maana yake ni kwamba Wao ndiko wanakopata picha halisi ya kwamba maisha ya watu yako vipi. Kwa hiyo na wenyewe haya ambayo watu wanayatoa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye sehemu mbalimbali, wanayachukua, wanayafanyia kazi, kwamba pamoja na kwamba kwenye tumesema kwamba kipato cha mtu mmoja katika Dar es Salaam anapata milioni 5, lakini baada ya kupeleka hili kwenye jamii, jamii ime react kwa namna hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile wanachukua na wenyewe kwamba hii tafiti tumepeleka kule, lakini matokeo yanaonyesha kwamba ni kweli watu hawana hiki, hawana hiki, hawana hiki.
Okay.
Kwa hiyo na wenyewe kule kwenye mipango yao wanajua kwamba ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo watu wameweza kureact kutokana na hiki ambacho kimeletwa kwenye jamii. Kwa sababu kumbuke, hiki kilicholetwa hakimaanishi kwamba kiko hivyo. Hiyo ni assumption, ni makadirio ambayo yameletwa. Kwa hiyo ina maana ni wastani.
Wastani. Sasa asante.
Yes. Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatazamwa sana.
Muda mchache ujao, mtazamaji, tutakuja kuendelea na mjadala. Endelea kuwa nasi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga, Mariam Shabani.
Dennis Chisaka, Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena. Nikirejea kwako Mheshimiwa msemaji wa serikali Mabere Matinyi, unajua hata wakati nchi yetu ilivyokuwa uchumi wa kati, kwenda kumwambia mwananchi kwamba tuko uchumi wa kati kulikuwa kunahitaji hesabu nyingi sana na utashi mkubwa sana. Unadhani sasa ni wakati wa kubadili gia angani, kuangalia namna sasa ya kukaa na wananchi kwamba okay, hawa tukiwapa hizi takwimu wanahisi ni siasa. Kama kijana wako hapa anaitwa Abdulrahim anasema nendeni nyumba moja moja, waulizeni bwana una shilingi ngapi? Wewe unasemaje juu ya hilo? Hatukatai serikali inafanya miradi inayoonekana, lakini ndugu kama huyu anasema utafute utaratibu wa kujaribu kuakisi uhalisia wa kipato. Karibu sana.
Ndio, vipimo vya kiuchumi ni vipimo vya kitaalamu, si vipimo vya serikali ya Tanzania. Ni vipimo vya fani au taaluma ya uchumi. Kwa hiyo labda tuseme kwamba Tanzania sasa iishauri dunia ije na vipimo vingine, jambo ambalo nadhani halitatokea, isipokuwa kuna vitu vingine vya kuangalia vinavyoweza kutusaidia. Tukaacha hiki kilichotolewa sasa hivi ripoti. Nimetoa mfano wa household income, yani pato la kaya, lakini kuna kipimo kingine serikali huwa inapima, serikali zote tena na Benki ya Dunia, Shirika la Fedha Duniani, kwamba kila nchi ni asilimia ngapi ya watu wake bado wanaishi kwenye lindi la umaskini. Halafu takwimu inayopatikana inaisaidia serikali kupanga mipango ya kukwamua watu wake katika umaskini. Kwa hiyo unapopanga kukwamua watu wake katika umaskini sasa ndio itasaidia hata hizo takwimu zingine kwenda vizuri.
Okay, sasa
Kiukweli mafanikio yanapopatikana katika nchi, kila takwimu itapendeza, lakini hizi takwimu zingine zinatusaidia kusafiri kwenda kwenye barabara ya kupata hayo mafanikio, na ndiyo maana serikali inakuja na miradi, inatafuta mikopo, wakati mwingine inakubali kupokea misaada ili kuleta maendeleo kwa tunaosema wananchi mmoja mmoja.
Okay. Sawa.
Mathalani kuhakikisha mtu anapata utaalamu wa elimu ya ufundi, kilimo na kadhalika.
Wota Nguma hapa kuna jambo naona nataka
Mheshimiwa Matinyi, labda kuna kitu ambacho labda ambacho mimi ningependa kuongeza kwenye hili swala ambalo tunasema hizi formula za kiutaalamu. Ambacho ningependa kusema ni kwamba watu wasidhani kwamba katika uchumi hiki ndio formula pekee ambayo inatumika, au ndio kipimo pekee ambacho kinatumika kwenye masuala ya kiuchumi.
Vizuri.
Ziko formula nyingi. Tumezungumzia masuala ya GNDP hapa, tumezungumzia masuala ya GNI, kuna masuala haya ya GDP, kuna masuala ya development index, ziko nyingi. Kwa hiyo hii ni mojawapo tu ambayo imetizamwa, lakini zipo nyingi ambazo zinatumiwa katika mazingira tofauti tofauti ili kuweza kupata picha halisi ya maendeleo ya uchumi wa mtu mmoja, uchumi wa nchi na uchumi wa dunia kwa ujumla wake. Kwa hiyo hii ni mojawapo tu, lakini zipo nyingi ambazo zinatumika.
Sawa, Mheshimiwa Matinyi, mimi kuna zoezi nataka ufanye. Uhakika nilionao kuna kijana wako hapa anaitwa Jonia Buzile.
Ndio.
Najua kabisa hajaridhika. Sasa hebu tumia Tumia maswali yako kujiridhisha kwake kwa kumuuliza labda mazingira anayoishi, kwa sababu Jonia lenyewe ukilitazama hapa sio milioni 5 unayoisema, kuna milioni 30 kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini hebu unaweza kumuuliza katika maeneo ambayo yeye ahisi labda hata huo uhalisia anaotafuta upo, mazingira anayoishi, huduma anapata wapi na kadhalika.
Mimi kwanza nimuulize, je, yeye eneo analoishi kuna barabara au hakuna?
Barabara ya lami au ya kawaida? Barabara ipo lakini ya lami haipo.
Ya lami haipo. Je, hilo ni jambo moja, lakini umewahi kushuhudia miradi ya ujenzi wa barabara ikiendelea nchini?
Nimewahi.
Ndio. Sasa moja ya faida ya miradi ya barabara ni kuwasaidia wananchi wanaofanya shughuli za kiuchumi kufikisha bidhaa zao kwenye masoko. Kwa mfano, katika mikoa yetu miaka kadhaa huko nyuma ilikuwa wananchi hawawezi kufikisha bidhaa kwenye makao makuu ya wilaya au ya mkoa au kwenye miji. Lakini kadri nchi yetu inavyoendelea, wananchi wanaweza kufikisha mazao yao, magari yanaweza kufika yakachukua bidhaa na kuepusha matatizo ya bidhaa kuharibika zikiwa mashambani.
Na huyu ni mjasiriamali.
Wananchi hawa kipato chao maana yake kinakwenda kuongezeka iwapo wataongeza uzalishaji kwa hiari yao wenyewe. Na serikali ina mpango wa kujenga viwanda vya mbolea kwa sababu tumepata gesi asilia. Viwanda vya mbolea vikijengwa na wananchi wakajidhatiti kwenye shughuli za kilimo na barabara zikajengwa za kufikisha mazao, mimi niulize swali, kipato chao kitapanda hakitapanda?
Jonia jibu.
Kipato chao kitapanda.
Kitapanda.
Lakini
Ndivyo inavyokwenda. Hivi sasa serikali ipo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa bwawa la nguvu za umeme zinazotumia maji la Mwalimu Nyerere.
hizo vinavyofaidisha watu wachache.
Litatuongezea megawati 2100 na kuondoa tatizo la umeme kukatika. Wajasiriamali wengi wanahitaji umeme. Kwa mfano, akina mama wanaofanya shughuli za saluni, vijana wanaofanya shughuli za kunyoa vinyozi, viwanda vidogo. Tukifikia hapo, bwawa hilo limekamilika lenye thamani ya mabilioni ya dola, sio shilingi, mabilioni ya dola. Je, wananchi hawa hawatakuwa wamepata fursa nzuri ya kufanya shughuli za kiuchumi na kuongeza kipato?
Watakuwa wamepata.
Mimi naomba nimuulize kama sasa
Kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua. Nchi yetu ilipotoka kulikuwa kugumu zaidi kuliko inapokwenda leo, miaka labda 20 iliyopita au 30. Kwa hiyo nchi zinaendelea hatua kwa hatua. Haya mataifa tunayoyaita mataifa makubwa duniani yalianza kujenga nchi zao miaka 1000 iliyopita. Taifa kama Uingereza mwaka 990 lilishakuwa lina serikali na mabunge linajenga nchi. Sisi wakati huo hatujaanza kujenga nchi yetu, sisi tuna miaka 60. Kwa hiyo tunapojilinganisha na wenzetu ambao wao namba zao ni nzuri, tuangalie wametumia muda gani. Taifa la Marekani limeanza kujengwa mwaka
Katika.
Naam, tutakuja kuendelea na msemaji kutokana tu na hiyo changamoto. Jonia, umeelewa? Yaani katika ile dhana nzima ya pato kukua, umeelewa?
Sio kwamba nilikuwa sijaelewa. Nilitaka yeye kama msemaji au kama serikali ambayo tuko nayo hapa sasa hivi alilete, atuambie. Yani kuna swali niliuliza lakini kama vile alikujibiwa. Yani mimi nimeuliza serikali kama serikali inajisikiaje pale ambapo takwimu zake zinatoka na wananchi hawafeel kama ni sehemu ya ile takwimu.
Okay. Aha, sawa. Hiyo ngoja ni nukuu akisharejea. Msemaji, nimekuona hapo umerudi. Pole kwa changamoto. Jonia, msemaji unanipata?
Ndio.
Jonia amekuuliza hivi, nyinyi serikali mnajisikiaje nyinyi serikali mnapotoa takwimu ambazo wananchi sio sehemu ya uhalisia wa kipato?
Ndio. Nakupata. Ndio.
Yaani kuna yule hiyo milioni 5 yeye analipwa 70,000 kila mwezi hapa Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo kwa miezi 10 ana 700,000, jumlisha miezi mingine ana kama kitu yani kama milioni 1 hivi na 200,000. Yeye anakuuliza mnajisikiaje mkitoa hizo takwimu ambao afu kuna wananchi wako chini ya hiyo?
Ndio.
Ndio swali la Jonia sasa hivi wakati ulikuwa off.
Serikali hii ni serikali inayotumikia Watanzania. Kwa hiyo takwimu hizi zinapotoka ina vipimo zaidi inapokwenda kuviangalia. Katika utaalamu wa takwimu, jambo moja la msingi linaloangaliwa ni kwamba hiyo takwimu iliyopatikana imesababishwa na nini.
Okay.
Kwa hiyo hicho ilichokisababisha kinaangaliwa uzuri wake na changamoto zake ili kurekebisha mahali pengine. Kwa hiyo kama takwimu zimelalia, zimevuta upande fulani sana, kwa mathalan uchambuzi ukionyesha kwamba tumefikia hapo.
Naam, msemaji, kuna changamoto lakini nadhani tutazishinda tu. Twende tu muda mchache ujao alafu tuje kumalizia huu mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Tunamalizia huu mjadala wa kama kipato cha Watanzania kimeongezeka na uhalisia wake. Abdurrahimu, ulikuwa una swali, nilikuwa nakuona muda mrefu sana wakati tunamalizia kwa hizi dakika chache.
Mimi swali langu ilikuwa ni juu ya kuhusu sisi vijana. Vijana tumekuwa asilimia kubwa kama tumesuswa kidogo hivi na serikali. Ni kwa mtazamo wangu, lakini nahisi ni vijana zaidi ya 1500 ninaowajua wakiwemo na ndugu zangu ambao tuna maisha magumu sana. Kwa hiyo sijajua kama serikali inatusaidiaje kuona yani angalau sisi tuwe kwenye kiwango cha kujivunia kuwa kwenye sehemu ya vijana wa Kitanzania.
Na kwenye hao vijana nayo upo?
Kwenye hao vijana mimi sipo.
Haupo? Una vijana wenzako?
Ni vijana wenzangu na wakiwemo na ndugu zangu pia.
Maka naona macho matatu hapo. Lakini hilo ni swali ambalo Mheshimiwa msemaji wa serikali Matinyi umeulizwa hapa, bila kusahau lile swali la alikuwa na hoja ya msingi, watu kama wanatengeneza kwa mfano vitu kama furniture, kwa nini bado mnaagizia vitu kama hivyo nje na kati kuna wataalamu hapa wa Kongo wa kutengeneza hizo ambazo mtakuza kipato cha mtu mmoja mmoja?
Ndio, na mtandao ulitikisika kidogo, lakini nikijibu swali pia, serikali inajisikiaje? Nisema serikali inajisikia kuwajibika kuwatumikia Watanzania, na hiyo ni fursa ya serikali kuja na mipango madhubuti zaidi ambayo itawezesha Watanzania kuongeza kipato kama mtu mmoja mmoja. Na mipango ya serikali iko mingi na programu ziko nyingi, wakati mwingine si rahisi sana wananchi kuzijua. Labda tutatafuta muda mwingine alafu tutazungumzia mipango mbalimbali ambayo serikali imeiweka, na wananchi wakati mwingine wanaweza wasijue tu, wasiwe na taarifa za kutosha. Hii ndio sababu nimesema kwamba katika muda wangu wa kutumikia nafasi ya msemaji mkuu wa serikali nitahakikisha wananchi wanafahamu kuna nini huko serikalini, kuna vitu gani vinafanyika na maana yake ni nini, na watumie hizo fursa. Hilo ni jambo muhimu sana, lakini niseme tu kwamba takwimu kama hizi maana yake moja kubwa ni kuisaidia serikali kuweka mipango mizuri zaidi kwa manufaa ya wananchi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Walter Nguma, tunamalizia. Haya ni mambo ambayo tuyabebe vipi sasa kihalisia kwa wananchi kwa ujumla? Wakati huo huo inaonekana kwamba endapo serikali itaendelea kufanya mambo alafu watu wasifanye kazi, wataendelea kulia kwamba jamani, hizo pesa hatuzioni.
Kwanza niseme Sam kwamba unapoona takwimu, mwisho wa takwimu kama inavyotolewa ni mwanzo wa takwimu nyingine. Maana yake ni kwamba mwaka ujao tutapokea takwimu nyingine kwamba aidha pato la mtu mmoja mmoja limeongezeka au limepungua. Sasa lakini jambo moja ambalo inabidi serikali kuweza kuondoka nalo ni kufahamu kwamba kutokana na reaction za watu juu ya takwimu hizi, sasa wameweza kufahamu hali halisi ya maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Sasa ni wajibu wa serikali na wananchi pia kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuondoka katika mazingira ambayo watu wapo hivi sasa Katika ile hatua ya kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna malalamiko ya wengi kuona kwamba hicho kiasi cha milioni 5 sijakitengeneza kwa sababu sina ajira. Kwa hiyo ni wakati wa serikali kuweza kufahamu kwamba ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaongeza ajira kwa Watanzania. Watanzania wakapata ajira za kuweza kujiajiri, lakini vile vile kuweza kupata kuajiriwa pia, kwa sababu hilo ni mojawapo ya jukumu kubwa la serikali. Lakini jambo lingine ni kuweza kuona kwamba hizi fursa zinazotangazwa, je, zinawafikia wananchi vya kutosha? Kwa sababu wananchi wanabaki kusikia fursa, fursa kwenye kilimo, fursa kwenye kilimo, fursa kwenye ufugaji na mambo mengine kama hayo. Je, tuna uhakika kwamba hiki tunachokitamka kwamba ni fursa kinawafikia wananchi moja kwa moja na kinawafikia katika namna ya kuweza kuwanyanyua kutoka katika ile hatua waliopo na kwenda kwenye hatua nyingine ya kiuchumi? Lakini vile vile tunazungumza habari ya uwekezaji katika nchi ya Tanzania. Tukienda kwenye takwimu, wawekezaji wameongezeka nchini, ni kweli. Ukiangalia na mitaji ya wawekezaji imeingia nchini, ni kweli. Lakini je, ni kwa nini wananchi bado wanalalamika? Tujiulize, wawekezaji wanaoingia nchini, uhusiano wao wa moja kwa moja na wananchi waliopo ndani ya Tanzania katika namna ya kuweza kupata ajira na pia fursa ambazo zinatengenezwa na huo uwekezaji, je, Watanzania wananufaika navyo kwa kiwango gani? Ili angalau sasa tutakapokuwa tunazungumza kipato cha mtu mmoja mmoja ndani ya Tanzania kikawa kimeleta maana kubwa kwa Watanzania wote. Lakini jambo ambalo pia ningeweza kusema ni kwamba malalamiko ya Watanzania ndio point za kufanyia kazi ili kuweza kubadilisha maisha ya kiuchumi ya Mtanzania mmoja mmoja. Wakilalamika hawana ajira, tuangalie namna gani wanaweza kupata ajira. Wakilalamika kodi ni nyingi, tuangalie kwamba ni vitu gani vingine tuvifanye ili kuweza kumpunguzia mwananchi huyu kodi. Kwa hiyo kama ni malalamiko ni ya wananchi, labda kama kodi, na kwa sababu kodi tunazozungumza sio kodi tu za kwenye ambazo zinalipwa serikalini. Kuna watu wanalalamika kodi kwenye majengo kwamba kodi zimepandishwa bei. Kwa hiyo ni kitu gani kipandishwe, ni kitu gani kifanyike, labda ni mishahara iongezwe, labda ni kitu gani kifanyike. Kwa hiyo hii inaleta nguvu kubwa kwa serikali kwamba isipate kulala. Yaani serikali ifahamu kwamba ina kazi kubwa ya kufanya kwa Watanzania, kwa sababu maendeleo bado hayajawafikia Watanzania vya kutosha. Na tuondokane na ile kwamba sasa tunawatupia lawama labda vijana wa Tanzania ni wavivu, ni wazembe, hawajitumi. Sio kweli. Nikwambie, hakuna mtu ambaye anapenda kula mlo mmoja kwa siku. Hakuna mtu ambaye anapenda kuvaa gauni hilo hilo mwaka mzima. Kila mtu anapenda kupendeza, kila mtu anapenda kuvaa vizuri, kila mtu anatamani kuona kwamba anaendesha gari nzuri, anatamani kuwa na kazi nzuri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yale matamanio ya Watanzania yajishibishe ndani ya mioyo ya viongozi wa Kitanzania na kuona kwamba hapa tunalo jukumu la kuwasaidia hawa vijana wa Tanzania au Watanzania ili mwisho wa siku waweze wakanyanyuka kiuchumi na wakaipenda serikali yao na taifa lao kwa ujumla.
Asante. Abdurrahim, tumalizie na wewe kwa dakika moja.
Mimi nashukuru kwa kupewa nafasi, lakini mimi swali langu bado liko pale pale kuhusu vijana. Vijana mtaani tunahangaika sana, tunapitia wakati mgumu sana. Tunaelewa serikali inatuangalia, lakini vijana tunahangaika sana, tunafanya kazi za ajabu sana. Yaani unafikia wakati, kuna kijana niliwahi kumsikia akaniambia bora ningekuwa mbwa wa Marekani. Niliumia sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali. Hii ni mada, lakini hata kama niko nje ya mada, ila tunaiomba serikali ituangalie vijana kwa jicho la tatu. Hivyo.
Asante sana. Jonia.
Nimemsikia msemaji mkuu anaongea kwamba watajitahidi kutengeneza, kuhakikisha taarifa zinatufikia. Mimi naamini mtu hawezi kukua zaidi ya ile knowledge aliyokuwa nayo. Kama ni wewe ni unafanya kitu fulani, huwezi kuwa zaidi ya hicho. Kwa maana na vijana wajasiriamali au wananchi hawezi kuwa zaidi ya ile knowledge aliyokuwa nayo, hawezi kuwa zaidi ya fursa aliyokuwa nayo mezani, hawezi kuwa zaidi ya mshahara anaoupokea. Ina maana kile anachokipata ndio yeye sasa. Kwa hiyo serikali kama inavyotuahidi, hizi fursa zipo, tunajua zipo. Wanaita nini? Kuna tenda, mmesema zipo, tunajua zipo. Tunachokiomba sisi kama wananchi, wafanyabiashara na vijana, zitufikie.
Sisi hatuwezi kupata taarifa ambayo hatujui inatokea wapi. Tunaona wengine wanapata na wananufaika, lakini wengine hawapati. Sasa kuna kitu kama social media ambazo sasa hivi ndio platform ambayo kila kijana, mtu mzima na nani, wote wanagusa huko. Basi kama hizo taarifa zisitolewe tu kwenye taasisi fulani, kwa sababu kuna mtu kama mimi kwenye taasisi au kwenye milango ya wizara fulani siwezi kuingia au sina platform ya kunifikisha pale, lakini kupitia social media ni bando langu linaweza likanipa mwanga kwamba okay, kuna kitu fulani na ili nikipate lazima niwe na 1 2 3. Sasa inabaki mikononi mwangu mimi kupambana kuweza kupata ile fursa. Hicho ndio kilio changu kwa serikali. Ninaona, najua kwamba unaweza ukawa wewe sio wa kila sekta, lakini taarifa ya kila sekta unaipata ili sisi wananchi pia tuipate. Zisiwe tu zile taarifa ambazo kila tukifungua peji za Ikulu mawasiliano, tukifungua kwa msemaji tunakuta leo Ikulu amefanya nini, Ikulu imefanya hichi, rais ameenda wapi. Sawa, lakini pia na zile fursa zilizoko ndani ya serikali, pesa zilizoko ndani ya serikali. Umeongea kuhusu mikopo ambayo inatolewa kwamba watu wanajiunga vikundi. Watu wangapi wana hii taarifa kwamba kuna mikopo inatolewa? Sio watu wote. Kwa hiyo tunaomba taarifa itafutwe, a good platform ya kuhakikisha vijana hatu complain, ili siku nyingine basi tunapokutana hata na rais wetu akituuliza swali, hii taarifa niliitoa kwa platform hii na hii, kwa nini ukufuatilia? Niwe najibu kuliko kuwa na malalamiko.
Asante Mheshimiwa Msemaji Mkuu wa Serikali Mobhare Matinyi, ungekuwa hapa studio vijana unaona kabisa wangekugombania, lakini natumaini una majibu. Karibu sana, tumalize na wewe.
Mimi niseme tu nimeyapokea hayo maoni vizuri sana, na ndio ukweli halisi uliopo kwamba kuna taarifa zinazohusu fursa fulani, lakini wananchi bahati mbaya hawana, pengine kwa sababu zimetawanyika katika sehemu nyingi. Kwa mfano, ukienda Wizara ya Kilimo wanaweza kuwa wana mpango na benki fulani wa kuwapa wananchi mikopo kwa riba nafuu sana ili wafanye shughuli za kilimo au ufugaji, lakini wananchi pengine hawazifahamu mpaka mtu atafute Wizara ya Kilimo ilipo. Kwa hiyo nilichokipata hapo ni kwamba umefika wakati sasa tuwe na mfumo mmoja mzuri unaoweza kuzikusanya taarifa kutoka sehemu zingine na kuziweka pale, alafu mwananchi akienda pale anachagua mwenyewe anataka kutafuta taarifa ya nini. Nadhani hili wazo nimelipokea na ninashukuru sana dada yangu kwa kulitoa wazo hilo, na nikuahidi tutalifanyia kazi. Tuwe na mahali ambapo ukitoka huko ulikotoka, ukiingia pale unaanza kutafuta fursa za eneo unalopenda kufanyia kazi. Nakushukuru sana kwa wazo hilo.
Mheshimiwa Mobhare Matinyi, tunakushukuru sana kwa muda wako na kwa ufafanuzi ambao umeutoa. Tunakutakia majukumu mema sana hapo katika serikali. Endelea kutupatia taarifa muhimu sana na tukutakia kila lililo jema. Asante sana ukiwa hapo Dodoma.
Nakushukuru sana ndugu yangu Samuel, na washukuru sana washiriki wengine pia. Naamini tutashirikiana ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa vijana wetu na wananchi kwa ujumla.
Asante sana. Nikushukuru vile vile Walter Nguma na Abdulrahim ambao wamepigania vijana pamoja na Jonia Buzile. Mtazamaji, hatuna ziada. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka kutuandikia barua pepe inaitwa mjadala@eatv.tv. Baki salama, halafu sema na iwe hivyo.